Kama unavyoona mwili wa ndugu yetu mzee wetu marehemu Mzee Korongo ndio hivyo ukiwa umewasili hapa nyumbani kwake, na kwa taratibu zilizopo ni kwamba kesho mwili huo utawezwa kuagwa, baada ya kuagwa hatimaye kesho kusafirishwa kuelekea
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
nyumbani kwao, kijijini kwao mkoani Morogoro. Na hivyo ndio unavyoona mwili unawasili hapa nyumbani. Kikweli kuna moja nyingine ukitazama watu ni wengi jinsi gani ambavyo wameguswa na msiba huu. Mzee Korongo ni mmoja wa wazee ambao walifanya kazi tofauti tofauti za sanaa ya maigizo, na moja kwa nyingine inaumiza sana, na tulishaona tumeweza kuzungumza na watu kaza kuhusiana na kile ambacho tokea, lakini yote kwa yote tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Kimetokea kwa namna moja ama nyingine, tunaweza kusema tunaweza kama unavyoona ndio umeshawasili hapa, mwili umefika. Kwa namna moja ama nyingine unavyoweza kuona. Kwa hivyo umeweza kufika hapa nyumbani tayari kwa ajili ya kuweza tukuendelea kupea dua. Nadhani ndio kitu cha pekee ambacho kimesalia kwa sasa, kwa jinsi ambavyo nadhani kama unavyoona mwili ndio umefika hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, alladhi khalaqa almauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Kana yaqul kafa bil mauti wa'idha. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola aliyesema katika Qur'ani, ametukuka Mola ambaye mikononi mwake umo ufalme, naye juu ya kila kitu ni muweza, ambaye ameumba umauti na ameumba uhai ili awatihani binadamu ni nani kati yetu atakayefanya matendo mazuri. Rehma na amani zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa akisema yatosha kifo kuwa ni mawaidha. Ndugu zetu tuliohudhuria kwa ajili ya mazishi ya mzee wetu, mlezi wetu, baba yetu, wengine ni kaka yao, wengine mdogo wao. Hivi sasa tutakuwa na maneno machache yanayohitimisha juu ya yale ambayo yashasemwa na maelekezo mafupi ambayo yanayohusiana na mazishi ya mzee wetu huyu. Kifo ni mlango, kama ilivyokuja katika hadithi al-Qudus, al-mautu babun wa kullu an-nasu dakhilu, mauti ni mlango na kila mmoja atapita kwenye mlango huo. Lakini namna gani utafikia mlango huo katika kupita kwako, hili jambo ndio linahitaji maandalizi, na ndiyo sigha ya Qur'an, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awajaribuni nani kati yenu atakayefanya vitendo vizuri. Falilahi alhamdu, mzee wetu katika maisha yake ya kuugua kwake, kwa wale waliokuwa karibu mpaka mauti yanamfikia jana jioni, kalima tukufu ya la ilaha illa Allah ilikuwa haichezi mbali, na muda wote alikuwa akihitajia dua kwa watu wake wa karibu, na ushahidi huo unaonyesha kwamba pamoja na yake aliyokuwa akiyafanya katika shughuli za utafutaji, lakini hakughafilika katika kumtambua Mola wake. Muda wote alikuwa akiendelea kujua kwamba yuko katika ibada, na anahitaji msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hivi ndivyo alivyoishi mzee wetu huyu. Kwa hivyo kwa namna yoyote itakavyokuwa, tunahitaji kuyapata mazingatio haya, kama ambavyo msemaji mmoja alisema katika kueleza safari ya mwanadamu. Anasema, ulipozaliwa uliadhiniwa adhana ambayo haikufuatiwa na swala, utakapokufa utaswaliwa swala ambayo haikutanguliwa na dhana. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha
Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah,